Okay, so straight up kwenye kile ambacho tumekuandalia leo kupitia Refresh ya Wasafi TV. Tumepata nafasi ya kipekee ya kuzungumza na Madee, and we know recently ameachia kazi yake mpya, ngoma inaitwa Hadithi, na ni ngoma actually ambayo ukiisikiliza kwa umakini ndani amemsifu sana mheshimiwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kutokana na mengi mazuri ambayo ametenda katika nchi yetu, maendeleo aliyoyaleta na vingine vingi. Lakini tumekuwa tukiona wasanii wengi wakiwa wanafanya vitu kama hivi, lakini kupitia wimbo wao au kupitia nyimbo zao wanakuwa wanazibadilisha tu, wanaweka maneno ambayo ni ya kumsifia Rais Magufuli. Lakini kwa Madee ameona aanze upya kabisa kuchora ngoma mpya na kufanyia kabisa shooting ambayo ndani anaonekana yupo na Irene Paul, na ni maadhi fulani ya kama wameact kama uzeeni, sijui unaelewa, kama Madee kama babu na Irene Paul ni bibi, hivyo wanakuwa wanahadithia kutokana na mazuri ambayo ametenda Dr. John Pombe Magufuli. Na maswali yanakuwaga ni mengi sana na comments zinakuwaga ni nyingi obviously katika kazi ambazo wasanii wanakuwa wanaachia, na kwenye hili hapa wengi wanamuona kama Madee ni mtu fulani ambaye anajipendekeza sana, naye wengine wakiamini pengine labda akalipwa kuweza kufanya hivyo, kwa sababu wapo ambao wanahoji kwa nini Chama cha Mapinduzi, kwa nini sio labda chama kingine, kwa nini hivi, kwa nini vile. Kwa hivyo tumeona tumtafute Madee ili tuweze kupata majibu yetu kamili, kitu gani ambacho kilikupush mpaka ukaamua kutengeneza wimbo huu ambao ndani umemsifia sana rais.
Ule wimbo nimeufanya at least kama miaka 2 au 3 nyuma, lakini video yake ndo nimekuja kuifanya juzi. So nafikiri hiyo ndio imekuja kuwa sababu ya watu kuifananisha au kufananisha na nyimbo zingine za kampeni. Lakini tu labda nijaribu kuwaelezea watu, huu haukuwa wimbo wa kampeni. Huu ulikuwa ni wimbo wa mtu maalum kwa kusifia vile vitu vyake ambavyo amevifanya maalum, kama nyimbo zingine ambazo watu wanawaimbia wapenzi wao. Mimi ndo nimejaribu kumwimbia Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa vile vitu vizuri ambavyo yeye amevifanya. Kwa hiyo huu haukuwa wimbo wa kampeni kwa sababu umefanywa muda mrefu sana. Na sio wimbo wa Chama cha Mapinduzi, ni wimbo wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Ukisema wimbo wa kampeni, na maana hapo unanipa ukakasi mimi kuonekana kwamba ina maana mimi naweza nikamfanyia kampeni Magufuli, wakati Mheshimiwa Magufuli tayari ameshajifanyia kampeni ye mwenyewe kwa vile vitu ambavyo vinaonekana, yani ameshajikampenia. Kwa hiyo ukisema mimi nimetoa ule wimbo kwa ajili ya kampeni, na kuwa nakataa hilo kwa sababu tayari mwenyewe ambaye tunamzungumzia ameshafanya kampeni, vitu vyake vyote vinaonekana. Kwa hiyo watu watamchagua kwa vile vitu ambavyo vimeonekana, sio kwa sababu ya huu wimbo wa hadithi. Cha kwanza, watu kwanza wanatakiwa wafahamu, ukiwa mwanadamu ni lazima uwe na mapungufu. Hauwezi ukafanya kitu watu wote wakasema ndio, itakuwa tatizo. Na hauwezi ukafanya kitu watu wote wakasema sio, itakuwa tatizo. Ni lazima kuwe na uwiano, hawa sio, hawa ndio. Nafikiri hiyo ndo maana halisi ya wanadamu. Kwa hiyo mimi sikutaka kushangaa kukutana na message za tofauti tofauti kwamba nimekosea au kumsifia. Wapo ambao wanayo hiyo nafasi ya kusema mengine kwa sababu Mheshimiwa Rais ameyafanya mengi. Mimi ningesema nielezee yote mule kwenye ule wimbo, nafikiri nafasi ingekuwa ndogo sana, muda ungekuwa mdogo sana. Kwa hiyo wapo baadhi ya wanamuziki wengine, washairi wengine, wakipata nafasi na wao waingie wa recording ngoma ambazo wao wanadhania wataelezea yale ambayo mimi nimeyasahau.
Alright, lakini before hii kazi haijatoka, kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa mitandaoni, utakuwa umekutana na zile picha za Irene Paul ambazo pia alikuwa akipost katika Instagram page yake, ambazo anaonekana kama yupo na mzee fulani, lakini kama kamfuta, kamfade out kidogo, hatuoni sura yake. Na wengi walikuwa wanadai, oh, Irene itakuwa kaolewa sijui na babu wa Kinigeria, ndio comment ambazo zipo huko Instagram. Wengine wakidai, oh, sijui kuna nini ambacho kinaendelea, kila mtu akitaka kujua what is really happening. And just to find out kwamba hii ilikuwa ni kazi yako Madee, imetengeneza tension, naweza nikasema, kitu ambacho hatujazoea kukuona ukiwa unafanya, kutengeneza tensions au kiki kwa ajili ya kupromote kazi zako. Imekuwaje safari?
Nafikiri ile haikuwa attention kwa sababu hata huyo mtu mwenyewe ambaye nimejaribu kudili naye mule ambaye ni Irene Paul, Sio mtu wa hizo mambo. Hata mimi mwenyewe sio mtu wa hizo mambo. Irene alipenda zile picha baada ya kumaliza video kushoot siku mbili tatu, akaniomba zile picha. Kwa hiyo akawa na hamu nazo sana namna ambavyo ataziposti. Mimi nikamwambia sasa tukiposti sasa hivi tutakuwa tumeharibu exclusive ya hii video. Sijui ufanyaje. Ndio yeye mwenyewe akatumia ule ujanja wake wa kuziba sura yangu na kuposti vile, lakini hayo ambayo yamekuja yametokea kwenye peji yake ndo hayo ambayo watu walikuwa yeye mwenyewe alikuwa hayazanii kama yatakuja kutokea huko.
Lakini haijakudisappoint kwa upande wote, labda kama watu wanavyosema kiki umetumia,
Hapana, hapana, haijani disappoint kabisa, kwa sababu kwanza sio aina ya mtu wa mbanga zile. Hata huyu mtu ambaye nimedili naye na yeye sio mtu wa mbanga zile. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nafikiri vimetokea tu kama ajali. Sidhani kama Irene eti yeye kafanya hivyo kwa sababu ya kiki, kwa sababu wimbo wenyewe tu ulikuwa ni mzuri, wimbo wenyewe ulikuwa tayari una nafasi ya kujikikisha wenyewe hivyo.
Okay, lakini ukitazama video ya hadithi kwa umakini utagundua kwamba ile nyumba inatajwa kuwa ni nyumba ya miongoni mwa wasanii wakubwa kutoka Afrika, Diamond Platnumz. And kama kawaida maswali huaga lazima yapo. Yani kwa nini kwa Diamond? Kwa nini sio kwako? Wewe ni msanii legendary. We expect labda wewe uweze kushow off kwa upande wako, nyumba yako uweze kushoot kwako na sio kwa msanii mwingine. Lakini pia tunataka tufahamu story behind this. Ilikuwaje mpaka ukaamua kushoot nyumbani kwa Simba?
Nyumba yangu ni nzuri sana, ni nzuri na ningeweza pia kushoot pale, lakini kwa namna ambavyo director amenielekeza nyumba ambayo tunatakiwa tushoot nayo haikuwa na mfanano wa nyumba yangu. So mfanano mkubwa ulikuwa ni nyumba baadhi ya nyumba kama tatu hivi. Lakini kati ya hizo nyumba tatu, nyumba ambayo ningeweza kuipata kwa urahisi na kwa haraka zaidi ni nyumba ya Diamond. So nikampigia simu nikamuelezea idea yangu, akaniambia mbona hizi tu hivyo vitu vidogo sana, kwa sababu sisi ndo wale ambao tulikuwa tunahangaikaga zamani kutafuta location. Hivi leo wewe utaki location hapa kwangu, mimi niweze kuzuia? Wewe ibuka tu muda wote. Uweze amini, siku ambayo ameniambia niibuke sijaibuka. Siku ya tatu ananiambia, Senida mbona hujaibuka bwana, mimi nimewaita mpaka watu wa kuweka sawa bustani hapa, nikamwambia naibuka kesho. Yaani ni mtu ambaye alinipa location yake, sehemu yake kwa moyo mkunjufu, mpaka kuniandalia baadhi ya vitu vingine tofauti tofauti mule. Kuna mawani, kwa sababu nilivyompa idea tu akaniambia basi hapa inabidi upige na vimawani. Vile vimawani vile vile ni vimawani vyake. Ushaona bwana, zile makeup zote sijui nini nini nimefanyia nikiwa pale kwake. Kwa hiyo nafikiri sikuwa na sababu ya kwenda kushuti sehemu nyingine wakati the idea ilikuwa inatakiwa nyumba ya aina kama ile, na msanii mwenzangu, rafiki yangu, mdogo wangu anayo. Kwa nini siende?
haijakutoza labda gharama yote?
Hapana, hapana, hajanitoza gharama yoyote, na yani hakunitoza gharama yoyote kiukweli. Hakuna chochote ambacho ameniambia nilipie.
That's it for today, my people. Thank you so much for watching Refresh. Asante sana wewe uliotazama kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ila pia usisahau tu kwamba kupitia mtandao super pekee Tanzania ndo ambao unakuwezesha wewe kuweza kujipatia na wewe habari zote hizi ambazo sisi pia tunakuletea, lakini pia kuwa active kwenye mitandao ya kijamii kujua nini ambacho kinaendelea ulimwenguni. Unaweza kutazama Refresh kupitia Wasafi Media inapomalizika Wasafi TV on YouTube. Yote ni kupitia mtandao wa Vodacom kwa sababu unakupatia internet yenye kasi ya 4G. All you gotta do, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, udake zako bando na ujimwage na mtandao super pekee Tanzania. Kumbuka Vodacom, popote ulipo wapo. Thank you so much kwa kutazama once again. This is Aaliyah. Tukutane tena kesho same time same place right here on Wasafi TV. Lakini mega shout out to the man behind the camera Romy, bila kusahau Awabi and my man Refresh producer CB pamoja na Dua Santana. Nipende pia kumshukuru main editor kipindi hichi Amos, pia nikushukuru tena na wewe kwa kutazama Refresh. Thank you very much. Tukutane tena kesho. This is Aaliyah. Refresh, powered by Vodacom.